Oh, huyo ni yule anavunjwa na majini usiku. Kama mama. Kuja nikuondolee hiyo. Unasikiaje mkono?
Uchungu.
Majini, majini, majini wa usiku. Toka mara moja. In the name of Jesus. Leta mkono yako hapa. Naiweka free kwa jina la Yesu. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Uchungu inaondoka. Fanya tena hivi. Uchungu inaondoka. Fanya tena. Aya, achilia hiyo mkono ingine. Achilia hiyo mkono ingine. Uchungu inaondoka. Fanya mikono yote. Fanya mikono yote, inua juu. Inua tu. Haiwezi inuka. Eh?
Imerudi.
Eh? Nauliza, hii haiwezi inuka?
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Eh? Inainuka hii?
Imeinuka.
Piga Yesu makofi mazuri. Teremsha mikono tena. Inua tena. Teremsha tena. Inua tena. Hey! Piga Yesu makofi mazuri sana. Unajua huyu mama nimemkumbuka. Asubuhi wale mlikuwa ibada hapa, hakukuwa anaweza inua huyu mkono. Hii mkono ingine alivunjwa na majini.
Ukweli kama nimelala.
Hii alisema ilivunjwa ikawekwa chuma. Sasa majini ilikuwa nataka kuvunja hii ingine. Lakini sasa amepona.
Amen.
Aliyetaka kumvunja tutavunja yeye.
Amen. Amen. Amen.
Mama, hebu tusongee hapa. Uliniambia ulikuwa umelala usiku.
Nilikuwa nimelala kabisa. Sasa nikiamka nikapata mkono umevunjika. Mimi ikivunjika sikuwa nasikia kitu. Nilikuwa kwa usingizi ile nono.
Bwana yako alikuambia aje? Tulia. Bwana yako alikuambia aje?
Aliniambia nilikuwa na fight na vitu nikiongea.
Alikwambia ulikuwa na fight.
Nikiwaambia mtaniweza.
Teremsha mikono chini. Teremsha mikono. Na ukiamuka ukapata hii mkono imevunjika.
Nikapelekwa Mama Lucy wakasema hawawezi, niende Kenyatta.
Ukawekwa chuma.
Iko na chuma hapa.
Na ni mapepo yalivunja.
Usiku kama nimelala, mimi sikusikia kitu kama nimelala. Kuamka ndio nilisikia mkono imevunjika.
Bwana yako akakwambia aje?
Mwanangu akaniambia ni ile kufight yenye nimefight. Nimefight na nilikuwa naongea kilugha kwa nasikia kitu. From there maisha yangu ikabadilika, nikakuwa too desperate, mzangu kazi ikaisha. My mommy has been supporting me kutoka ushago hata kufika hapa ni yeye.
Your mama ako hapa?
Mamangu tumekuja na ame come from Western yesterday.
Oh, ako hapa.
Aya, akaniambia anakuwatchingi kwa TV.
Mama huyo ako wapi? Ah, my God. Simamisha hawa, songesha hawa hivi.
Amekuwa akinisaidia all through. Sina uwezo.
Na sasa hii ingine ilikaanza.
Sasa hii ingine ikaanza tu enyewe ina dislocate, inakaa na uchungu tena inarudi.
Inakaa na uchungu tena inarudi.
Nimekuwa nikipitia mateso haki.
Mama huyo ndiye alikuwa anakuwatch.
Alikuwa anakuwatch kwa TV ushago.
Mimi naochanga hii station yako.
Yes.
Kila mara huwa anaiona, namwambia akuje hapa, anasema ajui hapa.
Yes.
Imenifanya nimetoka Western, niliingia leo usiku na nikatoka na yeye asubuhi.
Oh. Kwani wewe unakaa wapi?
Nakaa Dandora.
Dandora na hapa si hata unatembea mguu.
Sijakuwa na any cash ya kunifikisha hapa, hata transport yaenda amenilipia.
Kutoka Dandora mpaka hapa. Si ungekuja mguu?
Exactly. Oi.
Huyu msichana wangu amechanganyikiwa, hata kazi kwake ni ngumu, hata nini, maisha tu ngumu.
Ai.
So wewe ukamhurumia ukatoka nyumbani. Oh.
Kila mara huwa anamtumia hata maisha kwa nyumba, chakula.
Huh?
Yaani wewe uko ushago unatumia mtoto chakula. Oh my God.
Mtoto wangu huyo amesumbuka na mtu akisoma, amesoma form 4, hata nimempea kosi ya ualimu na hakuna kazi.
Amefika klasi gani? Umemsomesha mpaka ualimu. Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Wanaokamata watoto wangu ili wateseke.
Ili wateseke.
Inua mkono vizuri sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wanaokamata watoto wangu ili wapitie shida.
Wanaokamata watoto wangu Ili wapitie shida.
Kuanzia saa hii.
Kuanzia saa hii.
Catch fire.
Catch fire.
Nami natabiri yoyote aliyekamata watoto wako ili wewe uteseke ukiwa mzee, ninasababisha huyu mtu afe right now in the name of Jesus. Uliona vile alikuwa mkono yake amegonjeka?
Hata wakati alifunjika alienda Kenyatta, hata nikatoka ushago tena nikakuja.
Na saa hii mkono ingine uliona vile ilikuwa?
Hata hiyo ndio imefanya nikakuja. Alikuwa ananiambia madhi, hata siwezi shika chochote. Mkono hii nataka kufunjika tena.
Aha. Muulize sasa ikoaje?
Iko sawa. I am free. I'm free.
Piga Yesu makofi mazuri jamani.
I'm free. I'm free.
Shaka ta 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 ta.
I'm free.
Hii ndio inafanya mimi nifunge na kuomba. Sema amen. Kama basi kufunga na kuomba majibu yake ndiyo haya, nitaendelea kufunga, nitaendelea kuomba, nitaendelea kuongoza watu kwa maombi. Sema amen. Maana for this reason ndio maana niliitwa. Alivunjwa na mapepo, amekuja hii mkono ingine hawezi inua. Right now kuachilia power, amefunguliwa. Sasa mkono iko sawa. Mungu wa Israeli atukuzwe siku zote. Hata wewe leo utainuliwa kwa jina la Yesu.
Nilimvunja nabii, huwa akifika mwisho wa mwezi hivi na ananipigia simu, nimezimia usiku, hata sijipati niko wapi. Huwa kinamfanya anazimia zimia tu usiku kwa.
Kila mwisho wa mwezi. Hiyo ni kukosa pesa.
Sasa akifika kama mwezi inaenda kama tarehe 20 na kitu hivi, napata simu amezimia. Hata
Na wewe kuna kitu unafanya nyumbani?
Mimi nyumbani na ni mkulima.
Unalima chakula gani?
Mimi ni wa Western upande wa Vihiga.
Unapanda mahindi ama miwa?
Mahindi na maharagwe.
Sasa hiyo tu mahindi na maharagwe ndio unauza unatumia huyo.
Hata mzee wake alikuwa na kazi kubwa ndio akasimamishwa, hata yeye pia hana kazi. Sasa huwa anawahurumia kwa ajili wana watoto.
Mungu atasikia machozi yako.
Amen.
Machozi ya mzazi ni very strong.
Amen.
Kwa ajili ya hiyo huruma unahurumia mtoto wako. Leo bwana yake atapata kazi. Na yeye atapata kazi.
Amen.
Na watarudi hapa wakiwa wako na hela na wako sawa.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Thank you. Nitawaona baadaye.